Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? It's another beautiful time tena. Mimi naitwa Twitch, behind the camera kumuita Danson TK. Leo nimepata blessed kabisa, kupata muda mzuri wa kuja kupiga story na kupata elimu kuyanyakua yangu moja mbili tatu kwa Kungwi Salma kutoka Kariakoo, nyumbani kwake kabisa. Leo nimepata baraka za kufika hapa na kuweza kuongea mawili matatu, kuweza kujua kuhusiana na mambo ya ndoa na vitu kama hivyo. Tunajua kabisa Auntie Salma ni kungwi ambaye aliyobobea mambo yake yote ambayo mnayajua nyinyi huko mitandaoni na vitu kama hivyo. Na imani utakuwa na maswali leo, nitaenda kukuwakilisha hapa. Auntie, shikamoo.
Marahaba.
Mzima lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Auntie, kwa mimi ambaye ninakufuatilia kwa mitandao ya kijamii kila siku, unazidi kupendeza tu. Nilikuwa najiuliza the way ninavyokuona hivi, muonekano wako na umri wako ni vitu ambavyo vinaendana kwa mtu ambaye labda huenda hata hakujua akikuangalia hivi?
Inategemea, kuna mwanamke ana umri mkubwa lakini utakuta yani ana dongo zuri, tunasema Waswahili, anakuwa na dongo zuri la kupendeza. Kuna watu wanaweza kupaka makeup kama hivi ninavyopaka mimi, watu wazima, lakini wasipendeze. Kuna watu ambao wana sura za makeup zinawakubali na wengine zinawakataa. Mwingine akiwa hana makeup anakuwa mzuri, mwingine akiwa nayo anakuwa mzuri, mwingine akipakwa anakuwa mbaya mbaya zaidi.
Imekaa taswira like kama ukifika mtu mzima hivi huruhusi mambo ya makeup labda hivi, huenda labda hiyo ni kwa jamii zetu kwa Afrika. Je, iko sawa hiyo au mpaka bibi naye pia anaruhusiwa kupaka makeup na vitu kama hivyo kupendeza?
Makeup ni kitu cha kawaida, ni urembo, lakini kuna age fulani ikifika, maana uso unakuwa unakataa kama vile umepata accident. Uso unakuwa kama vile una alama alama nyingi. Kwa hiyo hapo ikifika hivyo, hata makeup yenyewe inakataa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajikataza kwanza, unajikataza wewe mwenyewe kwa sababu unaona kabisa nimepakwa makeup lakini kama nimekaandikwa simenti, uso unakuwa mzito kama uji wa magimbi.
Na kuna wadada wengine sasa hivi wa mjini wanaukataa kabisa uzee, wanafanya mambo ya plastic surgery, mtu anaondoa makunyanzi usoni, anaondoa tumbo na vitu kama hivyo. Wewe kwako hii ikoje? Wewe unaitafsiri kwa engo gani?
Kusema kweli, mtu asiyejiamini ndo atajifanyia vile. Lakini kama mimi Mama Love Kungwi, mimi najiamini. Hata nikiwa nina wrinkles najua umri umeshapita. Age go watu wanasema. Kwa hiyo age ikishatangulia na wewe ukubali kwa mimi age yangu ishaondoka. Umshukuru Mwenyezi Mungu. Ulivyokuwa kijana si ulikuwa umetumia ujana wako. Sura ilikuwa nzuri, ulikuwa mtoto, umenawiri, umependeza. Sasa kuna sura ya utoto ikubali, na sura ya utu uzima pia kubali utu uzima wako. Usione haya. Mwenyezi Mungu hajakosea hivyo. Kuna watu wanajibadilisha, wanamkufuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Kama hivyo kuweka vitu ambavyo vilopitiliza, nikajipasue tumbo, nikaeke maziwa, sijui nikaeke makalio, imehusu nini?
Vijana sasa hivi wanaenda sana Turki kufanya plastic surgery.
Na mwisho wao mbaya, kwa sababu zile plastic surgery zina athari zake pia. Usisikie bwana.
Hivi samani auntie, hivi mama akitoka kujifungua anaweza akafanya plastic surgery kujiweka umbo sawa?
Anaweza, kwa sababu si ndo anakuwa na tumbo kubwa, stretch mark nini. Kwa hiyo wakitaka kuji upgrade wenyewe wanasema watoto wa mjini ndio wanakwenda huko India, China, wanaenda Turki, wanafanya vitu kama hivyo. Lakini mwisho wake utakapokuja kuwa mtu mzima ni sawa sawa na wale wanaume wanaobeba vyuma wa vijana, anajibusti huku juu chini kama John Bravo. Sasa wale ikishafika utu uzima misuli inakataa, na ndio hivyo inavyokuwa kwa mwanamke ambaye anafanya surgery. Anajiona sasa hivi yuko sawa, lakini akishafika age anaenda kusumbua watoto kama atakuwa nao, kwa sababu pampers zitakuhusu, mishipa yote inakataa, wewe utakuwa kutwa wa kulala tu, kusaidiwa sio nzuri.
Kwa hiyo madhara yake kumbe ni hayo kwamba baada ya muda misuli inakuwa inakaza, inajiachia kabisa.
Ndiyo, kwa sababu kuna vitu fulani wanaongezewa ndani. Kwa hiyo ikishafika ile age fulani, zile sindano ulizopigwa zinakataa, zile nyama nyama ambazo umekatwa, kuna vitu vinawekwa kama pini pini, kwa hiyo pengine zile pini zinafunguka, yani kuna athari kubwa. Unaweza kuwa kama vile kipofu, usione vizuri, ukakosa nuru ya uso, ukakosa energy kwenye mwili wako, ukawa huwezi kutembea, ukawa tayari saa nyingine age haijapita sana, unafyatuka akili, unakuwa chizi, yani kama chizi fresh hivi, kwa sababu yote ya athari ya hizo, kwa sababu zile ni dawa, unawekwa madawa mengi. Kwa hiyo wewe unajiona mzuri hapo, Lakini baadaye athari zake kubwa sana.
Na najiulizaga labda katika muonekano labda wa nje ambao watu tunakuwa tunaona ambao wameshaanza kufanya plastic surgery wanakuwa na muonekano mizuri sana, lakini wanakuwa wameivalisha nguo. Tunakuwa tunajiuliza kwa ndani mwili wake halisi na unakuwa uko soft kama before alivyokuwa hajafanyaga plastic surgery, au unakuwa na stretch stretch zingine ambao unakuwa uko umetoa kabisa kwenye uhalisia.
Mwenzangu, wengine wanakuwa kama jambazi. Maanake jambazi si anapigwa kila siku, wana maalama alama kibao wengine wanakuwa nayo, kwa sababu ile kitu bwana ukifanyiwa lazima ukatwe katwe. Wengine wanakuwa na maalama, wengine wanakuwa hawana alama kwa sababu wamekwenda za bei kubwa. Zile za bei ndogo, zile za mwenzangu na mie, zile zinakuwa una maalama alama kibao, lakini kama zile za bei kubwa hawana alama. Lakini hawana alama, ila pia hapo hapo mtu bado hajiamini, anatoka na makeup asubuhi, mtu uso ushatengenezwa, pua ishaekwa sawa, ushakaa vizuri uso na kila kitu, na bado makeup juu, inahusu nini?
Hivi Aunty Salma, hii wa dada kutengeneza maumbile au ndio kufanya plastic surgery inasababishwa sana na wao wenyewe kupenda urembo au wanaume tunakuwa tunavutiwa na wanawake wenye maumbo, ndio maana wadada wanaenda sana kufanya plastic surgery?
Unajua mwanamume akikutaka anakutaka kwa vyovyote ulivyo. Mi siamini kama ni plastic surgery ndio mwanamume eti atavutiwa na wewe sana. Wanaume wanawapenda machizi, itakuwa watu na akili zao. Wanapendana na machizi, waenda azimu, wanakwenda wanawabaka na wanazaa nao. Hasa wewe mwanamke mzima, unajua ili afya ya mwili ni kuwa usipasuliwe pasuliwe. Wanawake sasa hivi wanafanya vile ni kuwa wenyewe hawajiamini. Narudia tena, mtu hajiamini, anajikuta pengine analo kalio la kiasi, anataka kaongeze, ni kuto kujiamini. Ukitaka la Salma na la Fatuma, we utalipata wapi? Kwa hiyo anaona akimuona mwenzie kapendeza, yuko vizuri, anataka aige lile la mwenziwe. Kumbe tosheka, hawatosheki watoto wa siku hizi, hawajaridhisha nafsi zao. Zamani bwana, katika mitaa yetu walikuwa wakizaliwa wanawake ambao mwanamke ana shepu, ilikuwa zamani ajabu kuwa na shepu kubwa nzuri, lakini siku hizi shepu kila mtu anayo, kumbe ndio shepu feki. Sasa we unaweza ukakaa nayo hilo kalio lako, siku ya pili kalio moja limekuja ndani kama puto, jengine limekuja juu. Haya, utakaaje we? Si aibu?
Na ni samani kwa kujua jua, maana si mbea bwana. Hivi ile ukifanya unakuwa kuna dawa unakuwa unazitumia ili kuweka lile umbo sawa, au kuna kitu gani ambacho unakuwa unafanya ku maintain ule muonekano, au kishatengenezwa umeshamaliza ndo basi?
Wengine wanapewa masharti na kila kitu kina vigezo na masharti. Hata ukienda hospitali ukipewa Panadol unaambiwa hii kula mbili, kutwa mara tatu, kutwa mara nne, unaambiwa hivyo. Kwa hiyo vile unavyoambiwa ndo unafanya hivyo hivyo. Wanaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi, fanya mazoezi, fanya hivi, fanya hivi, usile kupitiliza, kuna vyakula baadhi fulani usivile. Sasa yote ya nini ya kufike hayo? Shida yote ya nini hiyo? Yaani wewe ukajinyime raha ya dunia, na duniani tumeletwa kuenjoy, kufurahi. Leo unapewa vigezo na masharti. Laiti vigezo hivyo tungekuwa tunapewa na Mwenyezi Mungu hata tusingevitimiza. Lakini tunapewa na binadamu wenzetu kwa sababu ya utashi wetu. Wanawake ambao wanakwenda kujiongeza, wengi watasema we huna hela we bibi, ndio maana hujaenda. Lakini nikwambie ni kweli, wanaokwenda kujiongeza hawajiamini. Hawajiamini. We kama mnene, kaa na unene wako hivyo hivyo. Mwanamume akikutaka bwana, hata uso uwe kama basi la kwenda Iringa.
Elizabeth Michael Lulu ametoka kujifunga nyuma juzi kati hapa. Sasa stories zinazoendelea mitandaoni kwamba na yeye ameenda kufanya plastic surgery na maneno yamekuwa mengi kweli mitandaoni. Lakini lengo la kwenda kufanya ni baada ya kutoka kwenye uzazi. Lakini yeye mwenyewe anaonyesha kwamba kufurahia kwamba fresh, nyinyi mnaosema hamna hela, kwamba labda tafuteni hela muwapeleke wapenzi wenu. Lakini kumbe yana madhara yake.
Mie kwa Elizabeth Michael sijui kama ni kweli au ni uongo. Kama kaenda basi labda mumewe kapenda aende. Manake waume nao wanashawishi, kwa sababu anaweza kukuta kuwa kalala naye kitandani akamuona mke wangu kabadilika sivyo alivyo, na yeye ana pesa, akataka kumuongeza mkewe akae vizuri, akae kama mdoli, anaweza kumpeleka akamwambia mke wangu nenda ukajitengeneze ili na mimi nipate kufurahi na wewe vizuri. Na sisi wanawake wajinga tunapenda kuwasikiliza wanaume, lakini leo na kesho anakuja kukubwaga wewe, ushafanya ushakuwa na maalama yako na maumivu yako, unaanza sasa, lo, ningejua hata nisingeenda kule India nikajitoa manyama, nikajitoa, ningekaa hivi hivi. Unajuta majuto ya Firauni. Sasa hivi wanafurahia ujue.
Lakini baadaye itakuja tu, lazima maumivu yapo.
Basi Auntie Kungwi, kwa ushauri wako wewe kama Kungwi kwa wadada wa mjini, sasa hivi ndio imekuwa fashion, ndio imekuwa trend. Yaani kila mdada anaenda Turki kupiga plastic surgery ya kifua, ya wapi ya wapi kutengeneza. Wewe nini ushauri wako kwa wadada wa mjini kama Kungwi?
Mimi kwa wadada wa mjini ninasemea kama mama, yani niseme kama mama, nawaonea huruma sana. Kwa sasa hivi watajisikia raha sana, lakini madhara yake watakuja kuyaona huko baadaye. Ukishafika kuwa una wajukuu, kwanza utapata la kuwahadithia, ndio mimi nilienda China, nilienda Turki, nilienda wapi, nao utawafundisha vitu vibaya. Daima tufanye vitu vizuri ili wajukuu zetu nao waje kurithi vitu vizuri. Sasa unapofika unajikatakata nini? Sasa yule mjukuu wako atakapokuwa naye hana uwezo huo, ndo ataanza kudanga ili apate pesa ya bibi yake alokwenda China na alokwenda Turki. Sio vitu vizuri.
Basi sawa, kwa kumalizia Auntie Salma, nilikuwa nataka unifafanulie hili au ufunguke kwako wewe, kwako limekaaje hili swala. Jambo au story inayo trend sasa hivi mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, na imani hata wewe mwenyewe ushakutana nayo, ni kuhusiana na kijana wa miaka 27 ameweza kumuoa bibi wa miaka 60. Nilikuwa nataka kujua kwanza, hii hata kidini iko sawa?
Kusema kweli kidini haijakatazwa. Haijakatazwa. Kidini ni mwanamume aliyebale mwenye akili yake nzuri, hata akiwa bibi wa miaka 200 anamuoa, si wamekubaliana? Ila kwa dunia ya sasa kiustaarabu haiwezekani. Yaani bibi wa miaka 60 anaolewa na mtoto wa miaka 25, haijakaa sawa. Kwa sababu kwanza yule mtoto hatozaa. Maana yule bibi anazaa wapi? Anazaa yule saizi. Uzazi kashaukausha, anazaa wapi? Na saa nyingine usikute hana hata mtoto yule. Pale tunaambiwa sisi ana mtoto, ana watoto, na kama hao wanao walokuwa nao wanafiki wakubwa, hawana lolote. Hakuna mtoto ambaye atapenda kumuona mama yake, yani mama mtu mzima anamleta kijana wa miaka 25 ndani ya nyumba. Kwa sisi kwetu sisi watoto wanakupiga na wanakufukuza ndani ya nyumba vile vile. Manake we mama huna adabu, huna haya. Unanileteaje kijana mwenzangu? Kama mfano ndio una watoto wa kiume unawapelekea kijana mwenzao. Si aibu hiyo?
Anti, katika uzoefu wako wa kazi zako hizi, shughuli zako za ukungu, ushakutana na tukio kama hili
Kwa mtu mzima kama yule sijakutana naye wa kumpata mtoto mdogo.
ambalo linafanania fanania
Halifanani kwa sababu mimi napata wa age ambazo kidogo kidogo wamekosekana miaka 5, 6 au 10. Kwa hiyo miaka 10 hapo afadhali. Mfano mwanamke ana miaka 40, mwanamume ana miaka 30. Na tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini sio 25 kwa 60.
hivi kwenye ndoa ya mwanamke na miaka 40, mwanaume na miaka 30, changamoto hasa kubwa inakuwa ni nini, au matatizo hasa yakitokea kwenye ndoa kama aina hii inakuwa matatizo yake yanakuwa ni nini?
Matatizo yake inakuwa wivu. Mwanamke yule anakuwa na wivu sana kwa sababu anajiona kampata mtoto mdogo na yeye ndo age ishaanza kuingia kisutu, anaona hivyo. Changamoto sana inakuwa wivu. Mwanamke anakuwa na wivu, anamfuatilia fuatilia sana mwanamume anayekuwa naye. Pia kama vile anakuwa hajiamini kama yeye yule kweli anampenda. Anaweza kufanya vitu vya ajabu. Kwa mfano kama mwanamume akiwa kazini akajishtukiza akajipeleka kazini, au akajitoa fahamu akimuona akamkumbatia mbele za watu, yani hivyo ujinga ujinga fulani, kumbe ni kutokujiamini. Inakuwa hivyo, mwanamke anakuwa hajiamini mara nyingi.
Na wanaume huwa wanakuwaga na mapenzi ya kweli kwa wanawake ambao wanakuwa wamewazidi umri?
Nakufa hapa hapa. Hakuna.
Kwamba wanaume huwa hawapendagi wanawake ambao wamewazidi umri, hamna kupenda kweli.
Hakuna. Wanachokifuata pale ni haja zao tu, watimize shida zao, mchezo umekwisha. Lakini
Auntie Salma, unajua unavyoongea hivyo tukimwangalia kama Auntie Ezekiel na Kusa, Auntie mkubwa, Wema Sepetu na Whozu, Wema mkubwa. Yaani unapokuwa unaniambia hiyo unanipa tafsiri au jibu jingine kabisa kwamba hakuna mapenzi ya kweli pale kwa upande wa mwanaume.
mimi nakwambia kweli,
Kwa hiyo pale unakuta anayependa kweli yule mkubwa.
anayependa kweli yule mkubwa anakuwa yani yeye ndo anapenda kupita kiasi, lakini yule mdogo anapenda lakini anaangalia pembeni namuona mwingine kitoto kidogo damu inachemka, akipita makalio yamekaa vizuri, lakini we ukiingia kitandani ziwa kaa kanda mbili ya mwenda azimu, Anakuangalia mdomo umetokeza kaa chuchunge, saa nyingine una mapengo, basi anakuangalia. Akienda huko anamkuta mtoto mdogo mzuri mzuri, unakuta anachiti, mwisho wa siku unaambiwa oh, kampata nani, kampata nani. Ndio tunaona huko kwenye mitandao, mwisho wa siku oh, fulani kakimbiwa na bwana wake, fulani kakimbiwa. Kumbe unajikuta we mtu mzima. Mtu mzima pata mtu mzima mwenzio. Daima ukisha kuwa age fulani, tafuta wa age yako.
Hivi kwa nini anti wa mastaa wa bongo tena, naweza nikasema kwa sababu na experience nao, asilimia kubwa unakuta hao watu wazima hawa ambao wenye age yao wadada, unakuta hawawezi kutulia, labda tuseme huyu ndo mume wake ambaye anamtambulisha, unakuta lazima atakuwa yuko mdogo chini yake wa miaka yake. Yaani unakuta hakuna mwanamke yule ambaye anayemtafuta mwanaume ambaye wako na miaka yake, yani waende naye sawa, yani sijui ushaelewa. Kwa mfano ukiangalia Wema, ukiangalia Aunty Ezekiel, ukiangalia Faiza Ali, yani ukiangalia kila msichana ambaye yuko pale lazima bwana wake atakuwa na miaka midogo. Huwa najiulizaga ni nini kwamba wanaume ambao wamewazidi miaka hawana mapenzi ya kweli au ni nini hasa mpaka unakuwa inapelekea lazima unakuta kidate na mwanaume lazima awe chini ya umri wake?
Mi naona damu zao ziko kwa watoto wadogo. Kuna mwingine damu yake iko kwa watu wazima, mwingine damu yake iko kwa watoto wadogo. Hao itakuwa damu zao wao ni damu za watoto wadogo, pengine na wao wanazo zile damu changa. Unajua kuna kila na kila grupu la damu. Kwa hiyo grupu fulani liko katika damu fulani, kwa hiyo inapelekea pia hivyo kwa grupu fulani awe na mtu wa aina fulani, mdogo, mkubwa. Kwa hiyo unakuta hizo damu ndo zinawahamasisha kuwa hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.